Uhali gani mtazamaji wa DASAZA Media, karibu sana katika DASAZA Update ambapo kuleta taarifa za ndani na nje ya nchi. Na kwa siku ya leo katika DASAZA Update tunakuletea taarifa watu 11 waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa. Ni miaka 6 tangu alipouawa mwanaharakati wa kupinga ujangili wa Tembo Wayne Lotter ambaye ni raia wa Afrika Kusini. Hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania imehukumu washtakiwa 11 kunyongwa hadi kufa, wakiwemo raia wawili wa Burundi baada ya kutiwa hatiani katika mauaji hayo. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Leila Mgonya wa Mahakama Kuu ya Kanda Dar es Salaam baada ya upande wa Jamhuri kuthibitisha pasi na kuacha shaka kwamba washtakiwa hao wamemuua Lotter kwa kukusudia kwa maslahi yao wenyewe. Kutokana na kosa washtakiwa hao kumuua mtu asiyekuwa na hatia, mahakama inatia hatiani pamoja na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa, ambapo katika kesi hiyo kulikuwa na mashahidi 32 na vielelezo 43 ambavyo vinathibitisha kwa wao kufanya kosa hilo. Inasemekana kuwa washtakiwa wote 11 walifanya kikao na kukubaliana kununua silaha kutoka nchi Tanzania kwa ajili ya kumuua Lotter, ambapo silaha hizo zilisafirishwa isivyo halali kuingia nchini Juli mosi 2017 na Agosti 16, 2017. Washtakiwa hao wakiwa maeneo ya Dar es Salaam walikula njama kutenda kosa la mauaji ya Lotter. Ili kutekeleza huo mpango, washtakiwa hao walifanya kikao cha kukubaliana kununua silaha kutoka nje ya Tanzania, ambapo mtuhumiwa Fahim Karam hajapatikana hadi sasa. Mtuhumiwa huyo alichukua shilingi milioni 3 taslim kumkabidhi Makowi na kisha kumtumia Nduwimana kwa njia ya Western Union kwa ajili ya kununua silaha nchini Burundi, na alinunua silaha aina ya Uzi pamoja na risasi 200 kisha kusafirisha na kuleta Tanzania. Kama inavyojulikana kuwa hakuna marefu asiyokuwa na mwisho. Na huu ndio mwisho taarifa hii. Uliokuwa nami Dalka Hassan, au katika mitandao ya kijamii utanipata kama Dalka Omari. Kikubwa ni kusihi kwamba usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kujipatia taarifa nyingi zaidi.